Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebaba. Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha mjini ikiongozwa na mwenyekiti wake Comrade Timothy Kisanga ambaye ni katibu wa CCM wa wilaya hiyo wamepongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jiji la Arusha, hasa kwenye miradi ya elimu na afya. Hayo yamesemwa katika ziara ya sekretarieti hiyo baada ya kukagua na kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo kutoka kwa naibu meya wa jiji hilo la Arusha na wataalamu wa jiji hilo.
Mheshimiwa diwani wa kata Kimandolu, lakini naibu meya wa jiji la Arusha. Tumetembelea leo shule ya Mrisho Gambo Sekondari. Shule hii ya Mrisho Gambo Sekondari, sisi kama halmashauri ya jiji la Arusha, hapa tutaleta fedha kwa ajili ya kumalizia hii bweni la watoto wa kiume, lakini pia kuna bwalo. Tunaleta shilingi milioni 80 kwa ajili ya bweni, milioni 80 kwa ajili ya bwalo. Hiyo itakwenda kuboost hii miradi ili iweze kuishi kwa wakati. Watoto wa kiume waingie kwenye bweni kwa wakati, lakini pia watoto wapate sehemu ya kula kwa sehemu nzuri ya kula. Tumeona pale bwalo ndo linaanza kujengwa, na sisi kama halmashauri kwa mapato yetu ya ndani tunasukuma hiyo milioni 60 ndani ya wiki hii, mwezi huu hautaisha, itakuwa imeshaingia hapa kwa ajili ya utekelezaji. Chetu cha afya cha Mkono. Tumesikia kuna changamoto nyingi sana, uhaba wa watumishi. Sisi kama halmashauri tumesikia hiyo changamoto za kufanyia kazi. Kazi tunaenda kufanyia kuwaleta watumishi wa kutosha hapa ili wananchi wetu waweze kuhudumiwa. Mama ameleta pesa, sisi kazi kwetu kuleta watumishi. Hiyo ni kazi ndogo sana ya kuleta watumishi. Tutakwenda kuhangaika ndani ya jiji tuweze kuajiri watumishi wa kutosha kabisa, waje kuongeza nguvu hapa na wananchi wetu wapate huduma kwa karibu sana. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu, tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Na watu walikuwa wanapiga kelele kuhusu tozo. Tumeona tozo imekuja hapa inafanya kazi. Return ya tozo imeona hapa. Nyumba ya daktari 3 in 1 imejengwa hapa, daktari anakaa na anahudumia watu. Kazi yetu ni ndogo, nimesema tutakwenda kupambana kuwaleta watumishi wa kutosha hapa. Asanteni sana.
Katibu wa CCM wilaya ya Arusha. Kipekee nami ni kwa niaba ya secretariat kama katibu wa kama mwenyekiti wa secretariat niipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kuwekeza kwenye huduma ya afya. Tumeona hapa nyuma yetu kuna mradi mkubwa tu wa mabweni ambao unaendelea, na tumepita leo kwa ajili ya kujiridhisha tu kwamba je, shughuli ya ujenzi inaendelea, na kweli tumekuta inaendelea. Hivyo tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, na nisisitize na nitoe rai kuungana na wenzangu kuendelea, wakina mama, wakina baba, ni kuungana kwa pamoja, maana serikali kwa sasa inatoa elimu bure. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kabisa. Wale ambao wanazuia watoto wasiende shule, niseme tu kwamba hii ni fursa kwa watoto. Mtoto anapopata elimu basi anakuja kujijenga yeye na familia yake huko mbele ya safari katika mazingira mazuri. Kipekee kutembelea, nimpongeze na nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wa halmashauri ya mji wa Arusha kwa usimamizi na utekelezaji mzuri. Mimi nisisitize tu na nitoe wito kwa kina mama ambao wapo katika maeneo haya na kupitia waheshimiwa diwani na wenyeviti wa mitaa kuendelea kushirikiana na serikali kwenye eneo la huduma la afya, kuwaelimisha kina mama ambao wanajifungulia majumbani, wanajifungulia nje na hospitali, lakini na wale ambao wamekuwa wakiishi katika tamaduni za zamani, nitoe wito tu kwamba waje sasa kwenye vituo vya afya. Mheshimiwa Rais chini ya serikali yake Chama cha Mapinduzi tumeweza kuleta huduma karibu, na hivyo pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kujali watumishi, maana tunaona majengo mazuri yamejengwa na huduma inapatikana masaa 24. Pale inapotokea dharura madaktari wapo. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa ujumla wake na niipongeze halmashauri. Kuna fedha ambazo nyingine zimetoka halmashauri ya mji, nyingine zimetoka serikali kuu. Isingekuwa ni usimamizi mzuri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, hizi fedha zisingepatikanika. Lakini kwa usimamizi wake madhubuti tumeweza kupata fedha hizi, na fedha hizi zimerudi kwa Watanzania ambao ni wananchi wake. CCM oyee!
Kubwa sana. Kwa nafikiri ipo haja pia ya kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya kuweka uzio kwa ajili ya kuzuia hatari ambayo iko mbeleni ikitokea mtoto ameenda upande wa kule. Kwa baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana mkuu wa shule, tukushukuru sana, tukupongeze sana kwa kazi kubwa unaifanya, lakini pia tutaendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Arusha kazi kubwa inafanyika, lakini hayasemwi. Wapo baadhi ya watu wana kasumba ya kusema mabaya tu yanayofanyika, lakini hawaonyeshi mazuri yanayofanyika ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo nichukue wakati huu pia kuwaasa Wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, ngazi ya kata, watu washuke kwa ajili ya kuja kujionea, kujifunza, lakini kwenda kuambia wanachama ambao ndio tuliwaomba idhini ya kuwaongoza, tuliwaomba idhini ya kuwafanyia mambo mazuri. Lakini kama mambo mazuri yanafanywa na wao hawasemi, inakuwa ni kazi bure. Maana mwanadamu ana kawaida ya kusikiliza mambo mabaya zaidi kuliko mambo mazuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa majina naitwa Eliamani Nasari, katibu wa wazazi wilaya Arusha mjini. Mimi kama mzazi napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta miradi mikubwa sana katika jiji letu la Arusha, hasa hasa kwa halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Tunaamini na tumeona kwa macho yetu kwamba miradi hii inaendelea kufanya kazi. Kwa mfano hapa kuna mradi unaoendelea wa milioni 92. Tunaona kwamba hii ni fursa kwetu sisi jiji la Arusha. Lakini nipende kutoa rai kwa wazazi. Ni kweli kwamba kuna changamoto ya shule kujengwa, lakini wazazi hawaleti wanafunzi wao kwa wakati. Na wazazi wengine wanashawishiwa na wanafunzi na watoto wao kwamba niwahamishe niwapeleke shule nyingine, wakati tuna shule nzuri ya jiji letu la Arusha, mfano shule ya Mshogambo. Ni shule nzuri, ni shule nzuri sana sana sana. Ninaomba wazazi wenzangu kwamba mlete watoto wakasome katika shule yetu. Pia niendelee kusisitiza wazazi kwamba tulee watoto katika maadili yanayostahili na yanayofaa. Kwa mfano, kuna janga la kitaifa ambalo linaendelea la ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu. Niwaombe wazazi wenzangu tulee watoto wetu katika maadili yanayostahili. Kwa mfano, mzazi tuseme mtoto wa kike anadanganywa, anavyodanganywa na chips, anavyodanganywa na pipi. Baada ya hapo kijana anamchukua, aidha kijana wa bodaboda, anampeleka mtaani, mwisho anamfanyia kitendo cha ukatili ambacho hakikukusudia kukifanya. Lakini pia kuna watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanaleteana wenyewe kwa wenyewe. Niombe walimu kushirikiana na wazazi. Isiwe tu kwamba mzazi anampeleka mtoto shuleni anamwachia mwalimu, hapana. Ile ni kusudi la mzazi kulea mtoto kushirikiana na mwalimu. Na watoto wa kiume wanajihusisha pia na majanga ambayo si sahihi kwao. Kwa mfano magenge ya uvutaji bangi, madawa ya kulevya ambayo yanaathiri mtoto wa kiume kutokufikia malengo ya
Tumejipanga kwanza kuhakikisha tunakipigania chama chetu cha Mapinduzi na kiendelee kuwa madarakani. Cha pili, tunaona mama anafanya mambo mengi. Kwanza ametujengea kituo chetu cha afya, kituo cha mama na mtoto. Tunaona akina mama wanapata huduma nzuri, wanajifungua sehemu iliyo salama. Hivyo mimi niseme napenda sana kumpongeza Mama Samia kwa kazi nzuri anayoifanya. Pia tunaona tozo la serikali limefanya mambo makubwa katika hospitali yetu hii. Ametumia pesa za tozo, zimetumika pia kujenga hospitali hii. Tunaona pia halmashauri yetu ya wilaya imeweza pia kuchangia katika ujenzi huu. Pesa za serikali yetu pia zimeweza kuchangia katika hospitali hii. Hivyo tuseme serikali yetu ya awamu ya sita inafanya mambo mengi kuhakikisha mama anapata huduma iliyo salama na bora kwa ajili ya kuimarisha afya ya watoto wetu na kina mama pia. Hivyo sisi tunampongeza sana na tunamwombea sana Mungu na tutaendelea kumpigania na ili kuendelea kukiweka chama chetu cha Mapinduzi madarakani.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 0.